Sana ni wa majaji wa Uingereza na majaji wa Tanzania ambao wanakutana kujadili masuala mbalimbali katika mfumo wa utoaji haki jinai. Na huu ni mwendelezo wa mahusiano ambayo yalianza tangu mwaka 2017 wakati wa mkutano wa majaji na mahakimu, chama cha majaji na mahakimu wa Jumuiya ya Madola walikutana Dar es Salaam, na aliyekuwa balozi wa Uingereza wakati huo Sarah Cook aliwaalika majaji, aliwaunganisha majaji wa Uingereza na majaji wa Tanzania. Swala la adhabu ni swala ambalo linazungumzwa sana. Kwa bahati nzuri, serikali ya Uingereza ilitusaidia tukatengeneza mwongozo wa kutoa adhabu, sentencing guidelines. Sasa huu ni mfano wa ushirikiano baina ya serikali, mahakama ya Tanzania na mahakama na balozi wa Uingereza na serikali ya Uingereza. Wamewezesha sisi kutengeneza huo mwongozo wa adhabu ambao unatakiwa kuwasaidia mahakimu na majaji wanapotoa adhabu wasitoe adhabu ambazo zinatofautiana sana katika kosa linalofanana. Kwa hiyo hilo swala vile vile litazungumzwa kwa urefu. Kwa ufupi tu, majaji wa Tanzania na majaji wa Uingereza wanakutana ili kuzungumzia masuala mbalimbali ya kijinai ambayo yana uzito katika nchi zao zote, na vile vile kujenga misingi ya ushirikiano baina ya mahakama ya Tanzania na mahakama ya Uingereza.
The UK is also engaged in supporting Tanzania in its efforts to combat serious organised crime and transnational organised crime. And in November, I was able to go to Zanzibar to make a commitment to President Mwinyi that we will be stepping up, UK will be stepping up our support in Zanzibar in particular, in that area. And I look forward in relation to that, to strengthening relationships with the Zanzibar judiciary through the Slynn Foundation. On the mainland, we are supporting a multi-agency effort to amend witness protection legislation and to improve the experiences of witnesses and vulnerable victims. And we're committed, absolutely committed to supporting Tanzania's efforts to combat human trafficking and in particular the threat that that poses to children. And indeed, last week, we reached an agreement with the Director of Public Prosecutions to support a dedicated anti-human trafficking and child protection unit. That's an important step in Tanzania's wider approach to tackling, amongst other things, the scourge of sexual and gender-based violence.